Labani, dadangu atachelewa kurudi. I think atarudi jioni. Ni muda wangu mimi na kuenjoy. Unaenda wapi? Labani, leo nataka nikupe penzi ambalo haujawahi kupewa na hutapewa na mtu mwingine yeyote huko nje zaidi yangu. Calm down. Labani, acha basi utoto. Labani,
Hapana Pendo. Pendo.
Kuna nini kwani?
kuna kitu nataka niongee na wewe. Kwa hiyo unaweza kunipisha.
Sasa kama ni kuongea si tunaongelea hapa hapa tu.
Siwezi kuongelea hapa, ni kitu cha siri cha kati yangu mimi na wewe. Labani, nipishe basi kwanza tuingie kwanza chumbani.
Sasa chumbani unaenda kufanya nini?
Kuna kitu nataka nikwambie.
Niambie hapa hapa.
Siwezi kuongelea hapa, nataka niongee ndani.
Sio sio lazima bana chumbani. Mimi michezo yako kwanza naijua, mstaki bana.
Michezo gani?
Wewe kama kuniambia niambie hapa hapa tu.
Labani, mbona kama mtoto mdogo? Hebu nipishe kwanza niende chumbani.
Chumbani kufanya nini? Chumba cha mwanaume hicho.
Kuna kitu nataka niongee na wewe.
Sasa mpaka chumbani.
Ndiyo, siwezi kuongea hicho kitu hapa. Sasa nataka niongee hapa nifaidishe nani?
Kwanza mimi michezo yako naijua.
Asa mchezo gani?
Hakuna kuingia sasa. Samahani.
Yaani chumba nimekupa mimi, bado tena mimi tena wewe unanikataza nisiingie chumbani kwangu. Si ndio? Uko serious wewe?
Lakini hata kama umenikabidhi wewe chumba stari, mimi ndo nakaa humu ndani sasa. Wewe wa kike unaingia kufanya nini sasa?
Sawa, unakaa hapa lakini umekuja na hichi chumba? Umekuja nacho wewe? Haya, kama hujaja nacho ndio.
Sasa sio vizuri bana.
Na nyinyi gurudumu muone nimepumzika ndani. Namba wote mnifuate sebuleni haraka.
Unaona sasa yote umesababisha wewe. Tunaitwa twende sebuleni.
Hivi unavyoniona nilikuwa nakuja kwako. Ni bora tumekutana kuliko tungepishana.
Unajua Mungu anajua matakwa ya kila mmoja, na ndio maana hajatupishanisha. Ila unaonekana hauko sawa Misales. Kuna tatizo gani?
Nimegundua sio mfanyabiashara pekee anayepata hasara.
Bila shaka itakuwa ilishakuta jambo. Umepata na hasara gani ndugu yangu?
Ni stori ndefu sana ndugu yangu, lakini wewe ni rafiki yangu wa damu, acha tu nikueleze. Situation inayopitia ni kuhusu mdogo wangu Fatuma. Hapa karibuni alirudi nyumbani kwa sababu ya ukosefu wa ada ya chuo. Lakini pia kinachonichanganya na kinachonifanya mpaka sasa hivi macho yangu yanashindwa kuamini pamoja na fikra yangu ni uchache tu wa hizi siku ambazo amekaa mdogo wangu hapa nyumbani, amebeba na ujauzito. Kwa hiyo mimi kama kaka mtu, maamuzi mimi niliyochukua ndugu yangu, kwa sababu kama mdogo wangu ameshindwa kuthamini kaka yake upendo naomuonyesha juu ya yeye, kwa hiyo nimeona eli na mimi nimpeleke kwa huyo mwanaume wake, kwa sababu yeye si amemwona ndo mtu ambaye ni sahihi kwake. Kwa hiyo nimeona na mimi nimfanyie hivyo.
Kumbe Mwagi kunidanganya.
Mwagi tu hajakudanganya?
Unajua nina stress kidogo, kwa hiyo kuna baadhi ya mambo nayachanganya kichwani kwangu. Ila nikupe pole sana kwa situation uliokuwa nayo. Kama lishatokea lishatokea, hakuna njia nyingine ya kuitatua.
Basi sawa, kwa sababu kilichokuwa kinanileta kwako ndo hiki nilichokuambia. Kwa hiyo acha tu mimi niwahi nyumbani.
Kwa ajili ya kukupa upendo ulijue, isije moyo kapata korongo, mwizi utaumia. Na unajua ni mambo kwa udongo, maji siwezi zuia. Umenitoa bara, umenileta pwani, penzi daraja mzani, umenitoa Sinza mpaka Msasani.
Pendo, hivi unajua wewe na Labani jinsia mbili tofauti? Kwa nini unataka kufanya mambo ambayo yani hayaleti hata picha? Hapa ni kwetu. Inapofika hatua unamvuta mwanamume, unataka kumfanyaje? Haya sawa, mimi hauniheshimu. Heshimu basi hapa kwenu. Hebu acha kufanya mambo ambayo yani unajua yani wewe mwenyewe unakosea. Eh? Heshimu hapa ni kwenu. Mimi nataka kujua kitu kimoja. Kati yako na Labani nini kinaendelea? Hau ndo tayari mpo kwenye mahusiano? Tuambiane shogangu, isije ikawa na wabanabana humu ndani.
Hapana madam, yani Madam Upendo ni bosi wangu tu na sio kwamba tuna mahusiano. Labda huko chumbani alipokuwa analazimisha kuingia chumbani kwangu, lakini ukweli ni kwamba hatuna mahusiano.
Madamu Upendo kama toto hivi, ujielewe wewe mwanamume gani wewe? Mwanamume yupi mrahisi ka hivyo jamani? Unavutwa na Upendo na unasogea tu.
Sikiza nikwambie, huo ujauzito katafute mtu wa kumpa. Sawa? Alafu kitu usichokifahamu, nyinyi vibinti vya chuo ni malaya kinoma noma, sijai kuona yani. Yaani mnaangalia mnatembea na watu huko afu mwisho wa siku mnakuja mnisingizia mimi. Wewe siwezi nikakupa ujauzito mtu kama wewe, binti kama wewe ambaye jinsi uendani hauna muonekano kwanza.
Alafu unakuja kunisingizia eti mimba na kwangu, mimba na kwangu. Wewe, leo nikwambie kabisa. Sipendi hata kwangu uje ukanyage tena. Sawa? Nadhani unanielewa vizuri. Siwezagi kuongea sana kwa maneno, huwa napenda kuongea kwa vitendo. Wewe ni mwanamke wa design gani wewe? Eh? Wewe kwanza hakuna mwanamke ambaye umenisumbua kama wewe. Umenisumbua sana, mwisho wa siku umenizungusha, umenizungusha, alafu mwisho wa siku umepata boya akaja kukupiga huo ujauzito, alafu unakuja kuniambia eti mimba ya kwangu. Koma kabisa kunifuatilia tena. Nadhani hili unalisikia na unanielewa vizuri kabisa ninachokiongea. Fatuma, mimi sio mtu wa masiara, mimi sio level zako kabisa. Mimi kuna watu ambao natamani niwe nao na kuna watu ambao mimi wanaweza kusema wamebeba mimba yangu na nikakubali, ila sio kwa upuuzi kama wewe. Sio kwa paka kama wewe. Kwa hiyo umekosa msaada, ukaona ukija kwangu Mwagito sasa anaweza kanisaidia. Kwanza mimi najilaumu sana. Najilaumu vibaya mno. Sijui hata kwa nini nilishawaigi kuwa, yani nikakutamkia maneno kwamba mimi nahitaji kuwa na mtu kama wewe. Huendani. Najuta, najutia katika hili kiukweli. Yaani sijui kwa nini niliingia kwenye mapenzi na wewe yani. Nashindwa kuelewa yani. Nahisi kama nilikuwa nimerogwa yani. Lakini kiukweli Fatuma, huendani, haunivutii, hauna hisia. Na sidhani kama utakuja hata kurudisha hisia zangu, yani uzivute zije kwako. Sahau mamangu. Sahau kabisa. Hivi hapa nilikuwa nafikiria kuleta chombo kingine kipya kabisa, ambaye hata mwanamke mwenyewe ukimuona mwanamke mwenzio unaweza ukajiogopa ukakimbia. Sawa? Mtu mmoja, hebu check sura jinsi ilivyo. Midomo mibaya, una sura mbovu, nywele zenyewe zimekaa ovyo, alafu unakuja kwangu eti Mwagito sio nini. We, tena ukome. Ukome. Ukome kabisa yani. Yaani ukisikia neno Mwagito yani hisi kama umesikia sio shetani wa design gani. Umenielewa wewe? Wewe kinyago. Kwanza sikuhitaji kwangu kuanzia sasa ninavyozungumza na wewe. Nenda kwa hao wapuuzi wenzio, washenzi wenzio ndio ukawaambia ukapelekea upuuzi. Wewe, mimi na vitu vingi vya kufanya na mambo mengi ya kufanya. Kwanza nahitaji utoke kwangu faster.
Labani, macho yako yanarudisha kwamba bado kuna kitu unanidanganya. Usinichukulie poa kisa mwanamke, sawa? Naomba uniambie ukweli. Kati yako na Pendo kitu gani kinaendelea? Labani, niambie ukweli, kati yako na Pendo kitu gani kinaendelea? Labani, kati yako na Pendo kitu gani kinaendelea? Oya, usinichukulie poa. Mimi ugomvi nilianza toka kipindi nasoma mpaka nikaanzishwa mwanavita.
Pendo
Upendo nyo, una kitu gani kinaendelea kati yako na Pendo?
ananiua.
Oya, kati yako na Pendo kitu gani kinaendelea?
Hivi dada, una akili timamu? Au baba na mama walibadilishiwa mtoto akiwa hospitalini?
Kwa sababu mtu anayejielewa hawezi kufanya ujinga unaofanya wewe. Kwa hiyo nadhani kitu gani kinachoendelea kati ya mimi na Labani? Mpaka umkamate mtoto watu anze kumpiga. Hivi dada, serious kweli? Yule ni kijana anatusaidia kazi za humu ndani. Akiondoka tunaweza hizo kazi za humu ndani? Wewe hapo, wewe nakuuliza, unaweza kufanya kazi za humu ndani?
Pendo, unaongelea nini? Kwa unataka mimi niwafumbie macho? Mnafanya ujinga tu, mimi nikibaki tu kuwatazama, si ndio?
Ujinga gani ambao nimeufanya? Ujinga gani ambao nimeufanya? Kati ya mimi na nani anafanya upumbavu?
Ninaona hasara kwacha mwenyewe na kuna bora wewende. Ninaona hasara pewe mwingine utamu wa peremende.
Ni wewe tena. Umefuata nini hapa kwangu? Mbona nimeshakwambia marufuku ufikishe miguu yako hapa? Au nitumie lugha gani ndio nielewe?
Ofini, najua bado na hasira na mimi. Naomba uweze kunisaidia. Sina msaada mwingine zaidi yako. Hapo unaponiona hivi nimetoka huko kwa huyo mwanaume alionipa ujauzito. Naye pia kakataa kuilea mimba yake. Na ukija kuangalia nimemkosea pakubwa sana kakaangu. Naye mwenyewe hataki hata kuniona kwenye macho yake. Naomba uweze kunisaidia baba, ndio msaada pekee uliobakia kwangu.
Mimi sina msaada wote wa kukupa bwana, kwa sababu wewe ujauzito sio wangu. Kwa mfano, yeye mwanaume afu akuletee ujauzito sio wa kwako, ungekubali kuulea? Mimi sitaki unipigie magoti kwa sababu unapoelekea ni kunitafutia kesi.
Ofini, sawa imeshindikana mimi na wewe kuwa wapenzi.
Ila naomba unifanye kama ndugu, hata kwa siku mbili tu babangu. Naomba uweze kunisiri. Sina sehemu nyingine ya kwenda kuomba msaada zaidi yako. Naomba unisaidie babangu.
Kwani shida nini? Eh? Shida nini? Anikukute nyumbani.
Wewe boy, tulia. Vipi mzee na hilo begi? Usitaki kuniambia mafriji humo ndani, television, viyoyozi, usitaki kuniambia umevichoka. Au ndo unaenda gengeni nini?
Wewe endelea na geti lako mwanangu.
Nenda kakae. Labani, wapi nayo mabegi?
Siwezi penda pengine, sababu moyo unajua, au tupendo utoneshwe, mana maumivu unajua. Uwe ni damu upite kile chocho mwilini mwangu, ujue usipate tabu, nipo kwa ajili ya kukupa upendo ulijue, isije moyo kapata korongo, mwizi utaumia. Na unajua ni mambo kwa udongo, maji siwezi zuia. Umenitoa bara, umenileta pwani, penzi daraja mzani, umenitoa Sinza mpaka Msasani. Ninaona hasara kuacha mwenyewe na kuna bora wewende. Ninaona hasara pewe mwingine utamu wa peremende. Ninaona hasara usinipungukie, nilishakatwa na wembe. Ninaona hasara majaribu nijazie, nisijekosa kizembe. Ninaona hasara, ninaona hasara. Sina langu rohoni, nimekutunza uko kwangu moyoni, mkanda wangu kiunoni, nimekufunga huwezi toka nyongani. Sio sina budi mimi nikwambie, baba yangu uniambie, usiyefiche ndani. Umenitoa bara, umenileta pwani, penzi daraja mzani, umenitoa Sinza mpaka Msasani. Ninaona hasara kuacha mwenyewe na kuna bora wewende. Ninaona hasara pewe mwingine utamu wa peremende. Ninaona hasara usinipungukie, nilishakatwa na wembe. Ninaona hasara majaribu nijazie,